Wamuona huyu mhubiri huyu lengo lake yeye ataka nini? Apewe chochote, si ndio hiyo? Sasa wamuona hayui kuhubiri dini, hayui kufanya lolote, wewe wamuona ataka unacho mpe, huna. Wenyewe wametuwekea kaida, man khada'aka lillahi fankhadi'. Mtu akikudanganya kwa ajili ya Mungu, danganyika. Kwani wewe umetoa kwa ajili ya nani? Ha? Wewe umetoa kwa ajili ya nani? Mtu amekuilia, bwana ndugu yangu, kuna watu wataka juzu, kuna watu wataka miswahafu, ukatoa, si ndio? Hakuna atakao juzu, hakuna atakao miswahafu, zile senti zote zikaenda kwa Meru. Meru utapata juzu na mswahafu? Utapata Mungu katu. Amekudanganya, hakukudanganya? Lakini kwa Mungu usikubali kudanganywa kwa zama. Maanake hutopata, lakini kwa Mungu mimi nilitoa kwa ajili ya nani? Allah. Khalas, haipotei. Ima mpe, ima izuilie mwenyewe mfukoni. Siku zote ndugu yangu, mtu akikudanganya kwa ajili ya Mungu, moya mawili, ima mpe, ima mwambie inshallah mara nyingine basi. Lakini huyu mwate na Mungu. Wewe ukitoa kwa ajili ya Mungu, hata kama ulipotoa sipo, Mungu atakupa vile vile. Ila ukiwa wamuona huyu ukimpa ule hungia kanua tupa ya tembo, hungia kanua mongokani hayo, hapo usimpe. Lakini wewe humuyui siri yake yeye na nani? Mola wake. Tumefahamu ha? Tukimalizia swala la mwisho. Angalia rangi yako, angalia ujue wewe toka kwenye familia gani. Si mimi. Hizi ni vitu ukijaribu kuwa navo ujue wewe tataala ala Allah wa tusiul adaba ma'a rabbik. Wamuingilia Mwenyezi Mungu katika kazi yake. Manake Mungu ndo amepanga huyu azaliwe katika huku, huyu azaliwe na huyu, huyu azaliwe na huyu, huyu awe kabila fulani, huyu awe ni ukoo fulani. Haya yote yamepangiliwa Mwenyezi Mungu. Lakini tabia ndo najichagulia, kila mmoja, kila mtu ajichagulia mwenyewe tabia. Niwe na tabia gani mimi ndo najichagulia. Niwe mzuri, hodari wa kuzungumza, hodari wa kutangamana na watu, kuwa mpole, kuwa mkarimu. Kadhalika upande mwingine tunajichagulia sisi wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu undugu. Undugu ni kitu muhimu sana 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 jamani, haswa jamii, haswa ulimwengu wa sasa, haswa sisi generation ya sasa hatuthamini hichi kitu. Zamani watu walivyokuwa wakithamini undugu, mpaka wale first cousin na second cousin watu walikiona hawa ni ndugu baba mmoja mama. Mwalimu Atrashi mmemsahau, nisamehe mwalimu wangu. Ajabu yeye ndo mwalimu na mmemsahau. Hiyo mask ndo imekutongea. Yaani kuna familia wewe ulikuwa huamini mpaka baadaye uambiwe huyu na huyu bwana si ndugu baba, hawa ni first cousin. Kwa nini wawe vile? Kwa sababu wamelelewa wakautukuza ule undugu na waliukuta ule undugu katika familia yao, ni kwamba hakuna tofauti baina ya makazan. Lakini leo ndugu baba na mama hawathaminiani, hawaheshimiani, hawatambuani, hawajaliani, hawana zile musawighatul ukhuwa. Ustadh Suleiman, tuna nusu saa na kila nimuonao ni sheria, unaambia kuna Ustadh Suleiman kule. Ndio Faraji? Faraji wa? Umemwona Faraji ukionyesha kidole namna hii. Faraji Skanda wa huyu hapa. Kwa hiyo Ustadh ndo maana tukikualika siku yako hutokuya, tumekupata leo hapa. Ndo na husiwi idha kunta mursilan fi amrin, Waarabu kwambia fa arsil hakiman wala tusi. Ukitaka kumtuma mtu, mtume mjuzi, wala usimwambie fanya hivi fanya hivi fanya, maana waweza kumwambia kumbe kuna ndia nzuri zaidi. Mimi napenda kwa niaba ya Msikiti Shibu kutoa pole kwa aila ya Skandaria ama na marafiki zangu wakiongozwa na mzee wetu Abdurrahman mpaka wa mwisho wao, tutatoa pole insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atawapa subra na Mwenyezi Mungu amlaze pema, amtakabalie mema yetu. Naam, ndio nasema niaba tukiongozwa na mzee wetu mzee Saleh, tutatoa pole inshallah. Ustadh Sheikh, bismillah.